Mheshimiwa sana Mwashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika jimbo letu la Bagamoyo, kwa namna ya pekee katika parokia hii ya Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Mbweni Malindi, hasa katika adhimisho takatifu la sakramenti ya daraja takatifu ya upadre kwa mashemasi wetu hawa watano. Karibu sana baba kwetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Tunaadhimisha zawadi ya wito tunapowaona mashemasi wetu hawa watano, ambapo si muda mrefu watapata daraja ya upadre. Si kwamba tunawaangalia wao tu na tukajisahau sisi sote kwamba tumeitwa, kila mmoja katika hali yake. Na kwa sababu hiyo tunapoadhimisha zawadi hii ya wito, vile vile ni nafasi ya tathmini ya safari tunayoifanya katika maisha yetu kumwendea Mungu. Kila mmoja katika wito alioitwa nao. Wengine wako katika daraja, wengine ni watawa, wengine wako katika ndoa, na wengine ni watarajiwa katika wito wowote ule ambao Mungu anawaita. Na haya yote tunasema ni zawadi kwa sababu hakuna anayestahili. Tunastahilishwa na Mungu mwenyewe katika wito huu. Kwa sababu hii huwezi ukajivuna zaidi ya kusema asante Mungu kwa kuniita niwe hivi nilivyo. Wito kawaida unazaliwa, na ukishazaliwa unapaliliwa vile vile na unakuwa unastawi, na wapo ambao wanasaidia kazi hiyo, na ndio maana tunaongelea malezi. Na katika malezi kila mmoja wetu anapambanua wito wake kwenye malezi katika familia. Kwa sababu hiyo tunaona kwamba familia ni muhimu sana, kwamba katika familia tunajifunza mengi, na katika familia hiyo tunajifunza kusali, tunajifunza maadili mema, tunajifunza kumcha Mungu, na tunajifunza kushika imani yetu Katoliki tunapoendelea na safari yetu. Ni katika mazingira hayo wito unazaliwa, wito unapaliliwa, wito unakuwa na wito unastawi. Na kwa sababu hiyo katika maisha yetu na katika safari yetu hiyo ya wito, wito kawaida unahitaji metanoia. Metanoia ni neno la Kigiriki ambalo linaelezea mabadiliko ya mwelekeo, mabadiliko ya akili yetu, mitazamo yetu. Na haya yaliongelewa na Kristo mwenyewe alipoanza utume wake hapa duniani. Alisema katika Injili ya Marko sura ya kwanza ya 15, wakati umetimia, tubuni na kuiamini Injili. Neno lile tubuni si tu kwamba nimeacha dhambi, ila nimebadili mwelekeo, si yule wa zamani, ni mpya mimi. Kwa hiyo kama nilikuwa nacheza cheza, kama nilikuwa nafanya mzaha, Waingereza sasa niko serious na kile ninachokitenda, niko serious na mwelekeo wangu, si yule tena. Kama ni Mkristo nasali kama Mkristo, ninatenda wajibu wangu ipasavyo kama muumba wangu anavyonitaka nifanye. Ni mfuasi wa Yesu, mimi kweli ni balozi mzuri, nawakilisha vizuri ujumbe wa yule aliyenituma kwa maneno yangu na kwa maisha yangu ninayoishi. Kwa sababu kama naongea sana alafu naishi tofauti, Napotosha ule ujumbe wa Mungu mwenyewe alionituma nikafanye. Hii metanoia inahitaji uamuzi wa kina. Unapojongea katika wito unahitaji uamuzi wa kina, unahitaji uamuzi uliokomaa, si vionjo, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata wito wako kwa kuangalia wale walio mbele yako. Nataka niwe padri kwa sababu nimemwona padri anaendesha gari, nimemwona padri alinikaribisha ninywe chai, nilifurahia mikate ile, kwa hiyo nataka nami niwe padri. Unapoenda na safari yako bila kutakasa, inasema motivations yako, so purification of your motivations, unapoteza mwelekeo. Ndio maana unahitaji uamuzi wa kina, unahitaji ukomavu na unahitaji tafakari. Si swala tu la nataka, tafakari. Unahitaji kuchanganua unalolichagua, uchanganue vizuri, upambanue vizuri, ndipo uelekee katika maamuzi na ule mwelekeo ambao unauendea. La sivyo utachanganyikiwa na utatenda mambo ya ajabu kinyume na yale ambayo Mungu mwenyewe angependa utende katika wito wako huo ambao anakuitia. Unapoona hivyo katika safari hiyo, utaona kwamba kumbe ninaposema nabadili mwelekeo, si yule wa zamani, naelekea katika upadre, naelekea katika utawa, naelekea katika ndoa. Kwa si kitendo cha wakati mmoja, ni mwendelezo, na vile vile inabidi uwe ni tabia kwamba kila wakati nikae chini niweze kujieleza, niko katika safari ile niliyoisema toka mwanzo, au huenda nimepoteza mwelekeo, huenda naenda njia nyingine ambayo hainipeleki huko. Kwa ndio maana kila siku lazima uangalie naenda wapi. Je, huenda mwelekeo wangu unafanya simwelekee yule mfalme wangu Yesu Kristo anayeniita. Nimeenda tofauti, Yesu ndiye anayenihitaji. Na utaona katika safari hiyo, utaona kwamba unahitaji kukataa chochote kile kinachopingana na uamuzi wako huu, kinachopingana na wito wako huu, kinachokuchanganya usitende vizuri yale yanayokupasa katika wito wako. Vitu hivi ambavyo vinaweza kukuchanganya na vinaweza kubadilisha mwelekeo wako, vinaweza kawa ndani yako wewe mwenyewe. Pengine unasema nataka niwe padri ili niwe mfalme. Kwa nikisema tu watu wanakuja, naweza nikakemea watu, naweza nikasema chochote nikatukana, kwa mimi ni mkubwa. Nikifika pale nakuwa mkubwa, kumbe hapana, ni mtumishi. Ni yule anayekaa mbele, na anapokaa mbele anaongoza njia. Wakati mwingine anakanyaga misumari na mchoma, anawaambia wanaofuata usikanyage hapa, pana msumari hapa. Ni yule ambaye anakuwa mbele. Kwa sasa ndio maana nasema kwamba kinaweza kikawa ndani mwako wewe mwenyewe kikakushawishi ukawa tofauti na ulivyoitwa wewe. Ndio maana wakati mwingine katika safari yetu hata ya malezi tunalelewa vizuri, walezi wetu wanatulea vizuri na wanatuteua vizuri, kama ulivyosikia katika mahojiano haya. Nimewauliza watu, baada ya kuwauliza nikawauliza vile vile wale wanaohusika wa malezi wale, na kutoka nashuhudia anastahili. Sasa unapoenda mbele unafanya upuuzi, unafanya mambo ya ajabu, yule anasema anastahili. Hivi ndio yule walisema anastahili yule? Mbona si yule tena? Amekuwa monster. Mambo anayofanya ni ajabu, hayaendani hata na imani Katoliki.
Inakuwa ni ajabu. Kwa hiyo unakuta vitu viko ndani mwako. Kwa hiyo ndio maana lazima uangalie uamuzi huu, hiki kinapingana na kile ambacho mimi napenda niwe. Vinaweza kawa nje yetu vishawishi mbalimbali, na kishawishi kikubwa shetani anatumia sana utajiri. Ukashangaa ukawa mbaguzi. Baada ya kutumikia watu unachagua yule ana pesa nyingi yule, kwa hiyo ndio nasema hodi, kila kitu nitafanya kwa sababu nitajua atanipa bahasha. Yule wa nini, mimi siendi huko jamani, mvua zinanyesha siwezi nikafika. Ni vitu vilivyo nje. Shetani anateka sana katika hiyo. Ukizubaa unashangaa unaingia kwenye kamari. Ukizubaa unaweza ukashangaa umekuwa mshirikina, pamoja na upadiri wako, pamoja na wito wako na utawa wako na daraja lako, unakuwa mshirikina. Unamweka Mungu pembeni, tofauti na ulivyoitwa. Vitu viko nje hivyo. Kwa ndio maana nasema kwamba katika metanoia hiyo, katika kubadilisha mwelekeo, katika kubadilisha akili yako, mitazamo yako na kumwangalia Mungu anayekuita, ni lazima uyaangalie yote haya na kuyakataa, kwamba mimi sio, nimeitwa kutumikia, nimeitwa kulinda imani na kuitetea na kuiishi hiyo, kuishuhudia. Katika somo la kwanza tunayaona hayo, na ndio maana anayelelewa kusema kwamba malezi yamefaulu ni yule anayejitambua sasa yeye ni nani. Nimelelewa, nimekuwa mtawa, nalelewa, nakuwa padre, najitambua. Lakini sasa nafikia upadre, ukiona kwamba unaanza, inabidi ufurahie wito wako ule ambao Mungu amekuitia. Kila mara umenuna tu. Sasa hizi inabidi utumikie huku, umenuna tu. Inabidi tufanye kitu hiki, umenuna tu. Sasa hiyo ndio yako ya nini? Somo la kwanza linatuonyesha haya, namna Nabii Isaya alivyoitwa. Inawezekana alikuwa hekaluni au ni katika tafakari yake analiona hekalu ndani mwake, na hiyo anamuona Mungu wa majeshi. Anaona hivyo, na anavyoona hivyo anajitambua yeye ni nani na yuko mahali gani, yuko patakatifu, na anatambua udhaifu wake, na katika kutambua udhaifu wake anakiri, na si tu kwamba yeye peke yake ndio yuko hivyo, lakini vile vile kule anakoishi. Ole wangu mimi, nimemuona Mungu wa majeshi, mtakatifu wa watakatifu. Anaposikiliza wale maserafi wanaitikia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Anapoona moshi umejaa mle, anapoona Mungu wa majeshi amekaa kwenye kiti cha enzi, anajiona udhaifu wake. Ole wangu, nimemuona Mungu wa majeshi, nitakufa mimi. Mimi mwenye midomo michafu, naishi kati ya watu wenye midomo michafu. Anatambua hilo. Kwa kujitambua ni mzuri, na ndio maana ili uweze kufanya metanoia ya kweli hata katika safari ya wito, cha kwanza kujitambua. Mimi ni mdhambi, nina makosa 1, 2, 3, ndipo utakapoanza safari yako ya kuelekea katika ukamilifu. Lakini ukijitangaza tayari kwamba ni mtakatifu, ni vigumu wewe kupata utakatifu, kwa sababu ni kiburi, ni majivuno na ni kukaana neema za Mungu. Sasa natambua mimi ni mdhaifu, ole wangu. Aliposema hivyo na kujitambua ni mdhaifu, ndio tunaona yule serafi anayempelekea sasa ule moto wa makaa ule na kugusa midomo yake, uovu wako umeondolewa. Metanoia inaanza. Si yule Isaya aliyotoka huko nje huko kwenye wenye midomo michafu. Ni Isaya ambayo umekuwa mpya, Na unaianza kazi unayopewa na Mungu sasa. Na ndio maana alikuwa huru, alitambua hivyo. Baada ya kuondolewa udhaifu wake ndipo anapotambua na kusikia sauti ya Mungu. Ni mtume nani? Nani aende kwa ajili yetu? Anajiamini kwa sababu amewezeshwa. Nitume mimi. Mimi hapa kwanza hiyo, nitume mimi. Kwa hiyo ndio wito wenyewe huu, kujitambua tulivyo na kutambua kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi, tunahitaji neema za Mungu nituwezeshe sisi kuelekea mbele. Kwa nitume mimi, sema mimi ni hapa, nitume mimi kwa sababu nimewezeshwa. Tunamuona vile vile Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya 5, anaangalia, anaona malaika katika sura ya moto kwenye kichaka, mbona kiteketei? Anaposogea Mungu anajua kabisa huyu anasogea hapa aone. Anamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Inaweza ikawa fundisho hata kwetu, ninapoingia katika wito naingia patakatifu. Pengine nimeleta michanga ambayo nimebeba kwenye viatu vyangu huko, pengine nimekanyaga vitu vya ajabu, alafu ninapoingia katika wito huo nachanganya na sieleweki sasa kwamba ni mtu huyu yukoje huyu. Vua viatu vyako, unaingia patakatifu. Wito huo ni mtakatifu, na kwa sababu hiyo kila mara ujitathmini. Watu wote hawa, ukimwangalia Isaya, ukimwangalia Musa, walikuwa wamebadilika, wamechukua mwelekeo, na huo mwelekeo umewatawala maisha yao yote. Musa ameongoza watu kule jangwani mpaka atakapomaliza maisha yake. Isaya hivyo hivyo ameweza kutabiri mpaka mwisho wake. Lakini Mama Bikira Maria ni mfano wetu, na yeye akiwa patakatifu, akiwa na malaika, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Ile ndiyo imeendelea mpaka msalabani, mpaka mwisho. Kwa anakuwa mfano wetu, na tunapoangalia hivi, hao watakuwa mfano wetu. Lakini vile vile tunapoitwa, hatuitwi kwenda kukaa peke yetu, tunaitwa kwenda kuishi na watu, tunaitwa kwenda kuishi na watu, tunaitwa kutumikia watu. Tunaangalia katika somo la pili linatukumbusha nini kinaweza kikatufanya tusiende nje ya mwelekeo wetu na wito wetu. Katika somo hili linaelezea jumuiya ya kwanza ya Wakristo walivyodumisha ushirika. Hawakuweza kupambana pamoja na ubinadamu wao wote, kwa sababu kuna vitu viliwaongoza. Katika somo hili tunasema wakawa wakidumu katika uaminifu kwa mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume yaliwaongoza wadumu na wewe waaminifu, wakadumu katika ushirika. Kwa mafundisho ya mitume, leo hii sisi sote ambao ni kanisa la Mungu tunaongozwa na mafundisho ya mama kanisa. Niwe na kipaji chochote kile, niwe nina uwezo wowote ule, niwe na akili za ajabu, lakini nipo kanisani, kipaji kile nikitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu katika kanisa. Niangalie mafundisho ya kanisa yanasema nini, ili nisiwe kinyume. Ninapokuwa kinyume na mafundisho ya kanisa najitenga. Kwa maneno mengine, najifanya kwamba nafahamu yoyote, nani ataweza kanifanya chochote. Kwa walikuwa waaminifu katika mafundisho ya mitume. Tunapokuwa waaminifu katika mafundisho ya mama kanisa, tukafuatilia mafundisho yote, maadhimisho yetu Kama nilivyowaambia wengine sehemu fulani kwamba unajua nguzo zetu tatu za maisha zinatuongoza. Cha kwanza yani neno la Mungu. Cha pili maadhimisho, yani liturujia. Lakini cha tatu vile vile matendo ya huruma. Na yote haya yanaratibiwa na kanisa lenyewe na mafundisho ya mama kanisa. Ndiye anayelea imani yetu, ndiye anayetuambia wanangu, hapa naonekana kuna mchanganyiko, tupite njia hii. Lazima tuwe watii katika hilo na tutadumu katika ushirika. Kwa hawa walidumu katika ushirika, na katika ushirika huo kulikuwa na huduma, walihudumiana pamoja na wakaumega mkate, maana wakafanya adhimisho la Ekaristi Takatifu, chemichemi ya uhai wa imani yao na wa kanisa. Lakini wakadumu katika sala, wakasali pamoja. Katika sala hiyo wakajua wanaongea na Mungu. Kwa haya yaliwafanya waweze kudumu pamoja. Kwa msingi wa jumuiya ya Kikristo ni huo. Hii jumuiya ya Kikristo haipo nje ya kanisa, iko ndani ya kanisa. Na ndio maana tunamwangalia ambaye ni mfano wetu na ni dira yetu, Yesu Kristo mwenyewe. Tunaona mfano wa kazi yake aliyoifanya hapa duniani. Na ndio maana tunajiuliza sisi kama wenye daraja, sema kwamba nani utambulisho wa padri ni nani? Kitambulisho cha padri ni kipi? Ni Kristo mwingine. Maanake ni Kristo mwingine. Kwa hiyo ni hadhi kubwa sana, Kristo mwingine. Maanake yoyote anayemwangalia padri anamuona Kristo mwingine. Sasa padri akijivuna, sasa mimi ni Kristo mwingine, akawa na mabawa, akasema mimi ni Kristo mwingine, akawa na mabawa, amesahau kwamba ni binadamu. Na ndio maana katika hadhi hii kubwa tuliyo nayo tunahitaji kuwa wanyenyekevu, kwamba unyenyekevu wetu utufanye tumwangalie yule Kristo mwenyewe, na sisi Kristo wengine, lakini tunamwangalia yule Kristo mwenyewe. Ndipo tunaweza tukaishi vizuri, vizuri katika hadhi yetu hii na katika utambulisho wetu huu. Tukienda kinyume tunapotea na watu watatukimbia, wanasema kwamba ndio huyu, wanasema ni Kristo mwingine huyu. Nimemwona mlevi kabisa, wamembeba na toroli wanampeleka kwenye nyumba ya mapadri. Nimemuona anajitambulisha na watu wa vijiweni. Huyu ni Kristo mwingine gani huyu? Wanakushangaa, wanasema vipi huyu? Sasa leo kuna misa, niende kwa misa ya mlevi. Leo kuna maungamo, naweza kuungama kwa yule mimi? Kwa sababu hatujaishi maisha ya kiroho ya Kristo. Kwa hiyo tunaona kabisa utambulisho wetu ni Christological oriented, tunamwangalia Yesu. Kwa hiyo ndio maana watu wamuone Yesu kweli, yule Yesu mwingine anakuja. Na ndio maana Yesu anatupa mfano namna ya kuishi sisi kama watu wenye daraja. Yeye katika Injili alitembelea miji na vijijini, miji na vijiji. Hakukaa sehemu fulani, alitembelea, alienda kuwalaki watu, kuangalia wana shida gani hawa. Alitembelea familia, na katika hilo akawafundisha. Na mafundisho yake si tu kwamba ni maneno mengi aliyotoa, maisha yake. Ndio maana leo hii mafundisho yetu tunayoyatoa sisi kama makuhani kwa waumini wetu lazima yawe maisha yetu, ushuhuda. Naweza nikahubiri vizuri sana, lakini mwisho wakati maisha yangu yakiwa hovyo, yanaharibu kila kitu nilichokifanya. Na kwa sababu hiyo tunapotembelea, najua kabisa hawa watu, hasa tunapoangalia ulimwengu wetu huu, ulimwengu wa ubinafsi, ulimwengu geugeu, ulimwengu sio jali watu wengine, na ulimwengu ambao umefanya watu wengi wajeruhiwe, wengi wawe katika huzuni, mahangaiko.
Wanapomwendea Kristo mwingine ambaye ni kuhani huyu, ni padri huyu, wanategemewa pamoja kwamba wametendwa huko, wamevurugwa huko, wanapata ahueni kwake. Sasa kiona na yeye anavuruga tena, sasa kwa mtindo huo nimepotea mimi. Kwa hiyo naona kwamba wanakujia wakijua wewe ni msaada, na ndio maana tunachukua muda mwingi sana kujifunza. Hawa mashemasi hawa wakiulizwa walianza lini, leo wanapata upadri, ni muda umepita. Ili leo tuwaite Kristo mwingine, si kwa sababu walikuwa na hesabu miaka kwamba sasa niko mwaka wa kwanza philosophy, mwaka wa pili philosophy, wa tatu philosophy, nimepata degree ya philosophy, naenda mwaka wa kwanza teolojia, wa pili, wa tatu, wa nne, naenda uchungaji, nimetoka uchungaji sasa napata ushemasi. Kama alihesabu hivyo atakuwa waajabu. Watu wanataka suluhisho ya matatizo walio nayo. Hata kama ulikuwa wa kwanza, ulikuwa unafanya wonders darasani, watu hawatakuuliza ulipata marks ngapi huko darasani kwako. Hakuna. Mimi nina tatizo hili, naomba msaada, na kwa hiyo naomba unitatulie. Na ndio maana tunayo jukumu la kufundisha kama Kristo alivyofundisha, kuwafundisha na kuwafundisha huku, kwanza kufufua dhamiri zao. Kuna wengine dhamiri zimekufa, na ndio maana wanaweza kukusaliti, unaona na macho, wanaweza kukuuza, wanaweza kutumika kwa ajili ya kuangamiza imani. Kwa hiyo kuwafundisha maana yake kuwalea katika dhamiri, watambue wajibu wao kama Wakristo, kama waumini, kama sehemu ya mwili wa Kristo, na kwa sababu hiyo waishi inavyowapasa kama watoto wa Mungu. Kufundisha, lakini kuhubiri habari njema. Na katika kuhubiri habari njema, ndio maana tulijiandaa tujue, si tu kwa sababu tunafanya tunaweza kuuliza, naendana na kile nachokihubiri. Kuponya magonjwa, kuna magonjwa ya aina nyingi sana, na leo hii tunaongelea afya ya akili. Wengine wanavaa ovyo ovyo, wengine wanakuja kanisani ili mradi, wengine wanaingia mpaka wakumbushwe kwamba zima simu, hawajafahamu umuhimu wake, kwamba sasa saa hizi niko patakatifu, nitulie, niwe kama Isaya alivyotulia, niwe kama Musa alivyotulia, niwe kama Mama Bikira Maria alivyotulia akasikiliza. Leo ukiona muumini kanisani ana simu yake, afu inaita, anaitoa, anasema samahani, niko kanisani, nitaongea na wewe baadaye. Tayari huyu amechanganyikiwa. Ukiona muumini ambaye inabidi aende kwenye jumuiya ndogo ndogo, anasema nawakilishwa, na wakati mwingine anasema wanataka mchango, chukua kawapi. Sio maana yake huyo muumini hajitambui, huyo muumini hajitambui. Ukaona muumini anajiunga na watu wengine, kwa mfano kumsema kuhani, yani anaanza taratibu, lipadiri letu lile liko moja mbili, kwa kweli ovyo, amechanganyikiwa. Afya ya akili inatutesa, inaingia katika mambo yote haya. Mtu amevaa ovyo ovyo anaenda kanisani ovyo ovyo, hiyo pengine unafikiri kwamba yuko sawa, kumbe afya ya akili imepokonyoka, anahitaji msaada. Kwa hiyo tuna kazi. Kwa kuona haya, ndio maana kule mwishoni mwa Injili Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kusali. Anawaangalia watu, anawaangalia wamechoka, wamejeruhiwa. Mwingine alikuwa kukanyaga mafuta jana, mwingine alienda kwa mganga wa kienyeji jana, mwingine ameagua usiku kucha, mwingine amepasua nazi kwenye njia panda. Wamechoka hoi.
Yesu anasema kwamba akawahurumia wale watu, na katika hili, katika kuwahurumia anasema mavuno ni mengi. Angalia wote hao. Huyu saizi ametoka kwenye kukanyaga mafuta, ameingia moja moja kanisani, mwili wa Kristo, amina. Haelewi. Huyu ametoka kuogeshwa usiku na mganga wa kienyeji, anaingia kanisani kupokea mwili wa Kristo, anasema amina. Haelewi huyu. Haelewi. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Yesu hajasema kwamba nenda moja kwa moja jitume wewe ukafanya kazi hii. Anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, wakatende kazi, si kwa kujituma, ila wametumwa ili wakafanya kazi hii. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi makuhani ni Kristo mwingine. Sasa tunapokuwa Kristo mwingine, ninyi na nyinyi ni mapadri kwa ubatizo na kipaimara yenu. Na Yesu anatuita tuwe mapadre wa huduma, tuhudumie mapadre hao. Na kwa sababu hiyo inahitaji sana ushirikiano. Ndio maana kanisa ni watu wa Mungu wanaosafiri kumwendea Mungu. Pilgrim people of God au body of Christ. Kristo ni kichwa, sisi ni vipande na ni sehemu za mwili huu. Na kwa sababu hiyo katika ushirikiano huu tutaweza kufaulu katika safari yetu. Si kwa sababu mimi ni padri, si kwa sababu wewe ni muumini, si kwa sababu fulani ni mtawa, ila kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Kila mtu katika nafasi yake, kusaidiana katika nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake. Sinodi ya maaskofu ambayo saa hizi tuko katika kipindi cha kuishi sinodi, kisinodi, inatukumbusha ushirika, ushiriki na umisionari. Kila mtu atambue nafasi yake. Padre ni padre, muumini ni muumini, mtawa ni mtawa. Isije kama mtu anaanza kuchukua nafasi ya mwenzake. Sisi kaonekana kamati tendaji anachukua nafasi ya paroko. Sisi ndio tunaamua sisi. Mnaanza, Waingereza sema na msapoketi paroko, kwa sababu mnachukua sehemu ambayo si ya kwenu. Ana wajibu wa kulinda imani katika parokia hiyo, na ana wajibu wa kufundisha, ana wajibu wa kutakatifuza, ana wajibu wa kuongoza. Kazi yenu kumsaidia ili afanye kazi hii vizuri. Hawa mashemasi wetu watano wanaingia katika daraja ya pili ya upadre. Tunafurahi sana na tunawaombea sana, na kwa namna pekee tunafurahi kwa uamuzi wao huo, na tutawashangilia sana. Kitu muhimu, tuendelee kuwashangilia maisha yao yote. Wanapopakwa mafuta, sasa mpakwa mafuta huyu. Wanapovalishwa mavazi yao yatasema meupe, tuwashangilie. Sisi tukawapiga mawe sasa baadaye tena. Wakati mwingine tunakuwa chanzo wenyewe cha kuwavuruga hawa mapadre. Leo tumesikia kwamba nimewauliza waumini wakasema kwamba hana shida. Kawauliza walezi hana shida. Sasa angalia. Tunawashukuru wazazi wa mashemasi hawa. Hawa wazazi hawa waliwazaa, wamewalea, wapata wito wao. Sasa tunatolea kanisa, wanakuwa watoto wa kanisa. Sasa wanapokuja kwenye huduma zetu huko, tuwapokee na tuwape nafasi waishi wito wao, tusiwazongezonge kwa viherehere vyetu. Wakati mwingine Nataka niite mimi mtoto wangu, wewe ni baba yangu. Hakuna cha baba yako wewe hapo, baba ya wote hawa. Kwa nini unaanza kutenga tenga? Uje kwangu tu, wale wengine hapana. Mpe nafasi aishi wito wake, tusiwazongezonge, tusiufanye wateleze katika safari yao ya kumtumikia Mungu. Tuwasaidie wamtumikie Mungu ipasavyo, kwanza kwa kuwaombea na kuwasaidia kwa hali na mali, sio kuwaacha, kuwatelekeza. Hawa walipokuwa wanasoma wazazi wao walitoa ada sana. Sasa walipotoa ada hizo, wamewasaidia, wamepata upadri, hawaendi kuwatumikia wazazi wao, wanaenda kutumikia kanisa kwa sababu ni watoto wa kanisa. Kanisa ni nani? Sianze kuonyesha padri au mtawa. Kanisa ni sisi sote hapa, na kwa sababu hiyo tuwasaidie. Atakapokuja kwenye parokia hiyo akisema kwamba sasa tuna mchango huu, limezidi, sio mchango wake kwa ajili ya kujenga kanisa hili, ni kwa ajili ya kufanya injili ya Kristo iende mbele. Tunawajibika hivyo. Sasa tunafanya hivyo. Ukiona unaanza kumsema padre, unamrudikia mambo mengi na kumsengenya, kumtupia mawe, umechangia nini katika udhaifu wake huu? Umechangia kikubwa sana. Na cha kwanza ujizomee we mwenyewe kwanza, na uwe na haya kwamba ninayofanya ni hovyo. Na kwa sababu hiyo nahitaji kumwombea padri huyu, nahitaji kumsaidia aende mbele katika wito wake. Ni wajibu wetu tulivyo nao. Na wazazi wale waliowazaa bado wanasema mtoto hakui kwa wazazi wake. Unaweza kaja likizo, ni mkisikia kitu fulani mstari wa mbele kusema mtoto wewe usiseme unataka kuwa padri wewe, mbona unaanza kuchepuka? Mbona unaenda kinyume? Kwa tunaalikwa sisi na Yesu Kristo tuombe sana kwa ajili ya mito mitakatifu. Watenda kazi ni wachache. Tuwaombee mashemasi wetu hawa watano. Kwa namna pekee tunamshukuru Mungu vile kwa jimbo letu la Bagamoyo. Shemasi wetu huyo wa kwanza anapata daraja ya upadre leo, anaandika historia. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu ili tuweze kuwa na wengi wengi zaidi kwa ajili ya kulijenga jimbo letu la Bagamoyo, kuendeleza injili katika eneo hili. Na tunawapongeza Wasalesiani wa Don Bosco kwa kupata hao mashemasi wanne wanaopata daraja ya upadri leo. Yote haya ni mapenzi ya Mungu. Wako kanisani. Wasalesiani wana parokia moja Bagamoyo, huenda mmoja ataenda kule Kinondo, hatujui. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hili na tunawapongeza na tunamshukuru Mungu kwa makuu anayotutendea siku ya leo. Na tunavyomshukuru Mungu na sisi tunamshukuru kwa wito wetu tulio nao, lakini tukitambua kwamba wito mkuu ni kuwa watakatifu. Leo tunapoadhimisha sakramenti hii ya daraja takatifu ya upadre na tunapokumbuka wito wetu sisi wenyewe na kujitathmini vizuri, tuangalie mbele kwamba tunaombea siku moja tunakutana wote mbinguni, na pengine kwa sababu ya umoja wetu tulio nao, kwa kazi tunayoifanya, tukawekewa nafasi, wakasema kwamba wale watu wa Bagamoyo njoo mkae hapa, mna nafasi. Mbona tafurahi sana, itakuwa shangilio kubwa kwamba walikuwa na umoja hao. Na tusaidiane. Kwa mapadre tulinde urika wetu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 9, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Sijui aliko mimi, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Na kwa sababu hiyo tulindane, tulindane. Kila mmoja wetu ana wajibu mkubwa kwa mwenzake kulinda urika wetu Na kuhakikisha kwamba urika huu unamwonyesha Yesu kweli kweli kwa watu. Tukosoane kwa upendo, tusaidiane kwa upendo na tusibaguane, tusije tukatenga watu, tusije tukaweka makundi kati yetu. Tutakuwa tunaenda kinyume na wito wetu, kinyume na Mungu anavyotuita tuwe. Tumuombe Mungu atusaidie. Na nyinyi mtuombee. Pamoja na mashangilio yote haya, mnashangilia siku ya kwanza, lakini ya pili mnaanza kusema yaone oh. Sasa mtuombee kwa daima na mtusaidie kwa daima, ili mwishoni kabisa tuseme kwamba tumeilinda imani na mwendo tumeumaliza, tunaweza tukapokelewa mbinguni, ili tusije tukaaibika kwa yale ambayo tunatumaini, ambayo Mungu ametustahilisha tu. Ni vyombo vya udongo sisi, lakini kwa neema ya Mungu tumebeba makuu ya Mungu, mafumbo ya Mungu, tusije tukayaangusha. Na Mungu awe na sisi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.